The same way you're ignoring others.
Hivyo hivyo unavyowapuuzia wengine,
When they are coming, they just want help.
wanapokuja kwako wakiwa wanataka msaada,
You can say, "No, no, I'm busy."
sema hapana, niko bize.
The same thing, God will be busy.
Hivyo hivyo Mungu pia atakuwa bize, atakuwa bize sana.
He'll be very busy. Because by nature, God is fair.
Kwa asili Mungu ni wa haki,
He cannot pay his attention to hear you
hawezi kukuweka umakini kukusikiliza wewe
when you want him to hear you
unapomhitaji yeye akusikilize wewe,
and you ignore your fellow brother there.
wakati pia unawapuuzia ndugu zako wengine.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
How it costs to listen somebody when he wanted advice from you?
Inagharimu nini kuwasikiliza wengine?
How much money?
Inagharimu kiasi gani cha pesa?
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
Before going to the prayer, watch over your daily life.
Kabla hujaenda kuomba, hebu yaangalie maisha yako ya kila siku.
I'm here to tell you, if the person ask a favor to come to talk to you,
Niko hapa kukwambia, kama kuna mtu aliomba kibali cha kuja kuzungumza na wewe
you said no, I'm telling you, the same righteous God,
na ulisema hapana, ninakwambia Mungu huyo huyo wa haki
he will say no to you.
pia atasema hapana kwako.
Jesus Christ loves you.